Lakini pia tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutengeneza ajira kupitia sekta isiyo rasmi ambayo ni wapishi wa keki. Nimesema kwamba kutakuwa na eneo pia la kuwapatia mafunzo hawa ili waweze kutanuka zaidi na kuweza kutengeneza kiwanda kikubwa zaidi cha ajira, lakini mwisho wa siku wachangie katika pato la taifa. Kwa hiyo tumealika wadau mbalimbali wakiwepo shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, tumealika watu wa viwango TBS, tumealika watu wa VETA ambao wana kozi maalum mahususi kabisa kwa ajili ya food production ambao wanakuja kuwafundisha pia keki za kisasa ambazo ni bora zaidi. Na vile vile tumewalika watu wa BRELA kwa ajili ya kuja kurasimisha sasa wajisajili na mwisho wa siku waweze kuwa na brandi zao ambazo zinatambulika kisheria na hivyo kutoingiana na watu wengine. Kwa hiyo mafunzo hayo yatapatiwa hawa wadau katika sekta ya uokaji wa keki nchini Tanzania. Lengo ni nini? Waweze kutanuka zaidi na kuweza kukua zaidi, kuisaidia serikali katika soko la ajira.
Naitwa Alifia Imtiaz Katri na saluni, na hapa mimi ni mmoja wa mdhamini wa hii maonyesho ya keki itakayofanyika hapa Gandhi Hall. Na yes, na hii kitu ambacho imenivutia nimekuja hapa ni kwamba mi mwenyewe ni baker na mi mwenyewe napenda mambo ya keki na everything. So kitu cha keki huwa inanivutia sana, na nimeona kwamba ni fursa kubwa sana kwa kujitangaza mi mwenyewe, na furaha kubwa sana nimeingia kwenye party ya hii kujidhamini my brand, na natumaini wote mje, wote mje mtusapoti sisi wadhamini na mtusapoti waliokuwa ndani wenye keki, mje tutafurahi sana.
Kuja ofisini utakuwa ndio umekuja kufuata vitu vya jikoni. Kwa hiyo tunasemaga tuna kila kitu kasoro roho. Kwa hiyo tuna kila kitu.
Kila kitu cha jiko.
Kila kitu cha jiko kipo. Ukitaka kamosho, yani ya hoteli, ya bakery, ya restaurant, ya bucha, ya nyumbani, mashine zote za jikoni zinapatikana.
Ni mpishi wa keki na bites mbalimbali. Wakati nasikia mara kwanza kuhusu ya maonyesho, sikuwaza kwanza kama kuna mashindano kwa sababu sikujua kutoka kuna mashindano. Mimi niliona kama fursa ya kujitangaza mimi, kukutana na watu wapya, kupata pia masomo na mafundisho mbalimbali kutoka kwa SIDO, BRELA na nini. Kwa hiyo wakati naingia na nataka kujiunga kwenye hili onyesho, moja kwa moja niliona kama fursa kwanza ya mimi kujitangaza, kukutana na watu wapya, kukutana na wapishi wenzangu wapya, kufahamiana. Unajua ukifahamiana pia kuna ideas mpya utazipata. Kwa hiyo mimi sikuona kama mashindano. Baadaye nimejua kuna mashindano pia, imeniongezea chachu na hamasa ya kupambana na kuwaza vizuri kwamba nifanye kitu gani cha tofauti ili niweze kuonekana vizuri.